Be talking about after the lost. Sema amen. After the lost. Kutafuta kilichopotea. After the lost. Kama unaandika, andika after the lost. Sema amen. Na kwa kuanza ni kwamba tulisomewa Luka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na maandiko inasema kwamba na Yesu akakuwa ametembea mji fulani. Can I go deeper? Na akawaambia, akaanza kuzungumza na kuongea na wale ambao walikuwa pale, ambao ni tax collectors na wale walikuwa wenye dhambi. If you want me to go deeper, say amen. Na maandiko ikasema kwamba Mafarisayo na waandishi wakasema namna hii, mbona Yesu mwana wa Mungu anapenda kujumuika na kuongea na wenye dhambi na watoza ushuru? Haleluya. Na Yesu akaanza mara kwa moja akawaambia namna hii, jinsi gani kama uko na kondoo 100 ukimpoteza mmoja jangwani, kama unapenda aliyepotea, hautawaacha wale 99, the 99, uende ukatafute mmoja aliyepotea. I'm laying a foundation, therefore be very alert now. Maandiko inasema kwamba na yule aliyepoteza kondoo mmoja, anapopata yule kondoo, hatarudi kule jangwani, atambeba mbegani mwake, atampeleka mpaka nyumbani. Can I go deeper? Na anapofika nyumbani, maandiko inasema atawaita marafiki zake na majirani zake na wanaompenda, wapendanao, wapige sherehe, maana kuna mmoja aliyepotea na amepatikana. Ambia jirani yako, after the lost. Chokoza huyo mwingine umwambie kwa Kiswahili, kutafuta aliyepotea. Pigia Yesu makofi, sema amen. Sema amen. There is a heavy presence of God in the house already. Therefore be very alert now. Maandiko inasema na Yesu akawaambia mfano mwingine. Ni jinsi gani kama mwanamke ako na coins 10, akipoteza moja katika nyumba, atawakisha taa yake, atasafisha nyumba, atafute moja ambayo imepotea. This is powerful. Maandiko inasema namna hii, na akishapata ambayo imepotea, ataita awapendao, ataita majirani, ataita marafiki washerehekee, maana mmoja aliyepotea amepatikana. Pigia Yesu makofi, sema after the lost. After the lost. I want to go deeper, precious people. Na nataka kusema kupotea ni kufanyika nini? Kupotea inamaanisha kwamba ni kutokuwa na mwelekeo. Kupotea ni kutokuwa na nia yako ya maisha. Precious people. Kupotea ni kutangatanga maishani, usijue utaenda kusini, utaenda kaskazini, maana umepoteza compass direction. Touch your neighbor and tell them compass direction. Kupotea ni kuendelea kutangatanga katika maisha, usijue kwa nini ulizaliwa, kwa nini unaendelea kuishi, kwa nini utaenda wapi siku ya kesho. Getting lost is wandering in life without knowing why you came here. Getting lost is having no relationship with God. Ni kutokuwa na uhusiano wa aliye njia, aliye haki na aliye uhai ambaye ni Yesu Kristo. Kama unataka niendelee, piga makofi, sema endelea. Kama unataka niendelee, sema after the lost. Maandiko inasema namna hii, Kwamba akakuwa akiwaeleza mfano mmoja kwamba kuna mmoja alikuwa na kondoo. Haleluya. Maandiko inasema katika Luka 19 verse 10 kwamba the Son of Man came to seek and look for the lost. Sawa sawa, tuko pamoja kwamba mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kupata kilichopotea. Niko na congregation leo mzuri. I am very happy. Sema amen. Kuna kusudi kwamba leo tuko mahali hapa. Pigia Yesu makofi, sema endelea. Therefore, kutafuta kilichopotea ndio moyo wa Yesu Kristo, na kila Mkristo lazima awe na mzigo huo katika maisha yake, kwamba kutafuta kilichopotea is a burden from God. Ndio maana aliachilia mwana wake wa pekee ili aje atuokoe. Na ukishapata kuokoka, ukishapatikana, ukishakutuliwa, ukishapatikana na Yesu, anakuwekeza mzigo ule ule, anakuambia carry ye my cross, look together with me the lost. Sema amen. Therefore, Yesu katika Luka 15 anafungua a deeper level of looking for the lost. Katika 15 anafungua ukurasa mwingine katika kilindi cha moyo wake ya kutuonyesha mara tatu ya kutafuta kilichopotea, kutafuta nafsi iliyopotea. Can I go deeper, precious people? Yesu katika Luka 15 anasema namna hii, unaweza kupotea kule nje. You can be lost out there. That is the lost sheep. Unaweza kupotea ama mtu anaweza kuwa amepotea maishani kwa njia ya kwanza. Yesu anatueleza katika kilindi cha maoni na katika kilindi cha roho kwamba unaweza kupotelea kule nje kama vile kondoo. Can I go deeper? Mara ya pili unaweza potea katika nyumba. You can get lost in here. The lost coin. Namba ya tatu na ile hatujasoma ni you can get lost by walking away. The lost son. This is going to be very powerful. You better be very alert now. Na kama nilivyowaahidi, today I'm only talking about getting lost out there, the lost sheep. Getting lost here, the lost coin. And I will be preaching later about getting lost by walking away, the prodigal son. Can I go deeper, precious people? Chokoza mwenzako mwambie, go on now. Go on now. Hallelujah. Getting lost out there, the lost sheep. Inasemekana kwamba kondoo alikuwa katika maisha ya kawaida. During normal life, during normal grazing, during normal activities of the day, lakini kondoo akapotea. The sheep wandered away. Hallelujah. Maandiko inasema kwamba the sheep was not planning to get lost. Kondoo haikuwa imepanga kupotea. Chokoza mwenzako mwambie is diving deeper. Kondoo haikuwa na nia ya kupotea, but it just wandered away. It just walked away.
Iko sawa. Could it be afya yako inaonekana iko sawa, uhusiano wako na majirani uko sawa, lakini umepotea? Inawezekana kwamba uko katika kazi yako ya kawaida, but you are already lost bila kujua. Uliza mwenzako, could it be? Could it be? Could it be? Hallelujah. Kila mmoja anadhania uko salama, lakini moyoni mwako unajua wewe na Yesu hamujuani. Inawezekana kwamba tunakuonanga ukituongoza vizuri. Can I go deeper? Inawezekana kwamba tunaonanga familia yako yote iko kanisani. Inawezekana kwamba tunaonanga unatoa sadaka kubwa, lakini kumbe Yesu anasema hakujui. Lakini Yesu anakuona anasema umepotea. Could it be that your wife thinks you are born again? Could it be your husband thinks you are born again? Kumbe ulipotea kitambo. Chokoza mwenzako mwambie, is talking to us now. Could it be that bado unahubiri? Could it be that kwamba umepanga kutoa nyimbo kubwa, lakini Yesu akikuangalia katika kiti chake cha enzi anauliza, je, nani ataendea kondoo yangu ambaye amepotea? Pigia Yesu makofi, sema endelea. Pigia Yesu makofi, sema endelea. Hallelujah. After the lost. Not because the sheep wanted to get lost. Sio kwa sababu ulipenda, lakini katika maisha yako taa imeanza kuisha mafuta. Can I go deeper? Inawezekana kwamba katika maisha yako, katika mahusiano yako, taa yako kama wanawali wale 10, watano waliishiwa na mafuta. Inaweza kuwa tuko na wewe mahali hapa na taa yako imeisha mafuta. Tunaweza kuwa tuko na wewe hapa lakini taa yako inaisha utambi. Ask your neighbor, are you alert now? Hallelujah. Could it be that tuko na wewe hapa na chombo chako, your pot has run dry of water? Unga mkono, sema tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe. Hallelujah. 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 Getting lost out there, the lost sheep. Kunaweza kuwa kwamba tuko na watu katika familia zetu, tunadhania wakitoka nyumbani wanaendanga mahali panapofaa, kumbe wameingia kwa vikundi havifai. Tunaweza kuwa tuko na watoto wadogo ambao katika familia zetu wakikuja wanavaa sura ya kuwa watoto wazuri, lakini wakiwa shuleni wao ndio wenye mihadarati, wao ndio wenye alcohol, wao ndio, na sisi tunadhania wako sawa. Inaweza kuwa tuko na watu katika familia zetu namna hiyo. Ambia jirani yako, talk to us.
Talk to us.
Hallelujah.
Amen.
Tunaweza kuwa kwamba tuko na wewe hapa, but your passion for God got lost. But your desire for life got lost. But I came to say one thing today. The Lord loves us so much. Kwamba ameamua atumane ujumbe wa kuleta signal signs on the road. Kama wewe ni dereva mzuri, there are signs on the road za kukuambia usiende njia ile, kanyanga huko, maana ukienda pale hakuna njia. Chokoza mwenzako mwambie, today is that day.
Today is that day.
Could it be that the wedding wine is running out? Kama pale Kana, inawezekana kwamba divai imeanza kuisha and your life is getting tired. Your life is getting heavy. Could it be kwamba tuko na wewe mahali hapa and your flour for the family is getting out and you are asking, who will come and feed me? Who will come and rescue Me. Chokoza mwenzako mwambie is about to dive deeper. Hallelujah. So, kile nasema ni kwamba it is time to thirst for more. Ni wakati wa kutamani tujazwe tena. Inaweza kuwa kwamba biashara imechangia wewe kurudi nyuma kidogo. But I came with a message. We can get back to God with more passion like never before. We can get back to our first love. Tunaweza rudia upendo wa kwanza. Sema amen. Kwa hivyo ni maombi tunaomba leo. May God restore us. Mungu unirejeshe kukupenda tena. Nami anaomba maombi kama hayo. Anasema Mungu, sitaki kupotoka tena. Mungu, nataka nikuabudu kwa roho na kweli. Ndiyo biashara imeniondoa kwako, ndiyo familia, ndiyo kujihuzunikia kulikuwa kuna niiba kutoka kwako, but I desire to be together with you again. God is coming to restore the lost sheep. God is after the one that is lost. Pigia Yesu makofi, sema amen. May you tell God, find me now. Unaweza ambia Mungu kimoyomoyo kwako, nitafute na nipate sasa. Because the sheep was out there, which is a more dangerous place. Lakini maandiko inasema alipopatikana hakuwekwa kwa jangwa. Maandiko inasema alipelekwa nyumbani. Nani anaambia Mungu, tafadhali niweke katika mabawa yako, niweke katika bega yako, nataka kuwa salama. Sema amen. Mungu anasema I can give you the help you need. Sema amen.
Amen.
Ninakuja after the lost. Maandiko inasema God located the lost sheep. May you tell God, locate me now.
Look at me.
Sema amen.
Amen.
Naomba uambie Mungu wako, locate me now. Hallelujah. God can locate you now. Nataka mtu aambie mtu kwamba God can find you.
God can find you.
Na wewe ukiambiwa sema may God find me.
May God find me.
Pigia Yesu makofi, sema amen. And I'm telling you, when God restores you, there is going to be a celebration. There is going to be party again. There is going to be the wedding feast again. Sema amen. Kama wale walikuwa na harusi Kana, divai ilikuwa inaisha wakati Yesu aliwapata. Haleluya. Maandiko inasema na party ikaendelea. Ni wangapi wanataka kuenjoy maisha tena katika Yesu? Ambia Yesu, nipate tena, nipate tena, maisha iendelee. Glory to God.